Hey! Karibu katika Godfrey TV. Sawa. Leo tunataka tujue, mimi na wewe tunataka tujue jinsi gani ambavyo unaweza ukaangalia partition au ukaangalia partition ambayo imejificha kwenye kompyuta yako. Kwa mfano kompyuta hii hapa ukiangalia ina local disk C lakini ina local disk D. Tunaweza yaani inawezekana kuna partition ambayo imejificha kwenye kompyuta hii haionekani baada ya kufanyia installation. Lakini pia unaweza ukafanya partition kwa kutumia partition wizard ambayo ni MinTool partition ambayo una download, lakini pia unaweza ukafanya partition automatically kwa kutumia disk manager. So kitu cha kwanza kabisa unaenda lazima kama kompyuta yako, my computer ipo desktop, so una right click afu unaenda kwenye manager. So lakini pia unaweza ukapitia wengine wamezoea kwenye start kwa sababu ni kitu ambacho unafundishwa kutoka chuoni. Unaweza ukapitia kwenye start alafu kaenda kwenye kompyuta uka right click alafu ukaenda kwenye manager. So hapa kwenye manager una click alafu ikishafunguka unaenda kwenye device manager, no, unaenda kwenye disk management hapa. So ukishaenda kwenye disk management unasubiri ya hapa tayari. So zipo hizi hapa, kuna C, kuna D ambazo tumeziona kule, lakini kuna hii system reserved. So hii system reserved inawezekana haifai, lakini inaweza ikawa kubwa kwa sababu unallocated inakuwa nyeusi. Kwa hiyo hapa hatuna nyeusi. Lakini kuna primary partition ambazo no hizi ambazo zinatumika. Primary partition kuna boot page file crash, dump primary partition. So hii ndo ile ambayo ni local disk C ambayo ni system ambayo imebeba system. So hii ni data partition kwa ajili ya data, ndio maana inakuwa named local disk D. Lakini kuna hii ambayo inaonekana kama unallocated lakini inaonekana ipo online. So hii hapa ni ndogo sana. Hii hapa MB 100, hizi ni ndogo sana. Kwa hiyo ni kama miziki mitatu hivi, nyimbo tatu. Kwa hiyo kama unavyoona, kwa hiyo tunaweza unaweza ukawa una kompyuta yako. So nimeelekeza tu jinsi ya kujua partition zilivyojificha ambazo hazionekani. Unaenda kwenye my computer ambayo ni hii hapa, una right click, unaenda kwenye manage. Ukishaenda kwenye manage unakuja kwenye disk management. So lakini hapa kwa faida yako ambaye unaangalia ume watch Godfrey TV, inawezekana upo nyumbani kwako, inawezekana upo sehemu nyingine tofauti tofauti, kwa kutumia smartphone yako, kutumia kompyuta yako, unaangalia Godfrey TV. Kwa faida yako hii device management unaweza hii inatumika kuangalia drivers, missing drivers kwenye kompyuta yako, kwa sababu kompyuta inaongozwa na drivers. Software yoyote ile ambayo ipo kwenye kompyuta yako, connected device yoyote ambayo ipo kwenye kompyuta yako lazima iwe na driver yake kwenye kompyuta yako. So kwa mfano simu yangu Tecno WX3 haina driver. Kwa hiyo nikiconnect hapa wataniandikia USB not recognized. Kwa hiyo lazima niangalie tatizo ni nini. So ukiangalia kwenye mouse hapa kuna HID driver. Hii ndo driver ya mouse. So vitu kama hivyo lazima kwenye network hapo tukutana na Realtek PCIe GBE Family Controller. So hii ndo driver ya Ethernet ambayo ipo kwenye kompyuta hii. So ni vitu vingi ambavyo lazima utavijua, lakini utavijua kwa kufuatilia, kwa kusubscribe na pia kwa kuwatch Kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, Godfrey TV, kwa sababu ni channel moja ambayo inafundisha vitu ambavyo vimepita shule. Tuachane na oh sijui nini nini, no. Subscribe kwenye Godfrey TV ili upate kuijua kompyuta vizuri na vitu ambavyo vimeunda kompyuta. Okay, soon tunakuja jinsi ya kulitatua tatizo la hizo partition ambazo zimejificha. Usisahau kufanya hivyo bro.